Huku bei ya mbolea ikiendelea kupanda zaidi kwa kiwango cha juu kwa mara ya kwanza kabisa humu nchini, wakulima 2,000 waliokuwa wamepoteza matumaini ya kupanda zao hilo muhimu sasa wamepata afueni baada ya kupewa mbolea na mbunge wa Kesses Swarup Mishra.
Fanya tulikuwa na ugumu ya mbolea na kweli ameweza kutusaidia.
Mahali tunatoka kweli tumejiandaa kulima mashamba, lakini mbolea imekuwa shida, mbegu imekuwa shida. Hata hii gharama ya kulima kwanza, unaona leo eka moja nalima na shilingi 3,000.
Bei ya mbolea sasa ni shilingi 7,000 na wakulima wanajikuna vichwa. Ni nini haswa watafanya kupata mbolea ya bei ya chini huku siku za kupanda zikianza rasmi? Shughuli ya upanzi zimeanza eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Hata hii mahindi ilivyouzwa ni bei chini, hata naweza malizia tu mambo ya ukulima, lakini mambo ya fertilizer inakuwa ngumu na mambo mbegu inakuwa ngumu.
Na viazi ukiangalia katika Kenya ni kama ndio chakula ya pili kutoka kwa mahindi, na viazi inahitaji pesa mingi sana kuitunza kwa sababu ya bolea, na ile bolea kama serikali haitafanya jambo, nafikiria baada ya mwaka jana kuendelea mbele, viazi itakuwa historia.
We'll give initially 10, later additional tractors free for middle and small scale farmers, but the fuel you will provide.
Wakulima takriban 2,000 kutoka eneo bunge la Kesses wamebahatika kupata msaada wa mbolea na mbegu ya mahindi tayari kwa msimu huu muhimu wa upanzi.
Na nimeshindwa la kufanya. So tumeona maisha yamekuwa ngumu sana, kila kitu imekoseka, kuanzia hata sukari, kuanzia hata mafuta, petrols na kila kitu imekuwa kali. Kwa hivyo kwa mkulima yote sasa maisha ni ngumu kwake.
Mbunge wa Kesses Swarup Mishra amesema ni wajibu wa viongozi waliopewa nafasi na kuchaguliwa kuwatetea Wakenya katika kila hali ili kuinua maisha yao.
This is an opportunity. A politics, a leadership is an opportunity to do good work, to love the people, to invest in the heaven. Last Sunday, no leader makes another leader. It is God and people. People is the power in the name of God, through God.
Mbunge huyo amewakumbusha Wakenya kuwa uongozi huja na kuenda, lakini umoja na maendeleo ya wananchi ndio jambo la kimsingi linalofaa kupewa kipaumbele. Pia amewataka wakazi kutoyauza mashamba yao kwani inaathiri na kupunguza kiwango cha uzalishaji wa zao hilo muhimu.
Kesses constituency, we are family. Agenge kityo, you are united. People will come and go. Politicians will come and go. Leaders will come and go. But what is remembrance? Is legacy, good work, blessings, and the God and the people.
Ningetaka serikali yetu ya Kenya kwa jumla ijue kulingana na vile bei ya mbolea na mbegu imepanda, wasipotufikiria na waunge mfano ya Dr. Mishra, nchi itakuwa na njaa.
None of us Kesesians will sell land. Land was never bought by you. It is given by your grandfather and ancestors. Don't sell the gift which you got in life. You'll be cursed forever.
Sasa kuna hatari ya taifa hili kupambana na ukosefu wa chakula siku za usoni iwapo bei itaendelea kupanda, na huenda wakulima wengi watasusia shughuli ya kupanda zao hilo muhimu.
Sasa pesa ya kununua mbolea, na tukiaja tayari tumeangusha tena chakula katika taifa letu la Kenya, na shida itatokea zaidi, na ingewezekana naye serikali ingeshughulikia sisi.
Hawa wakulima wakiambiwa wanunue certified seeds na hawana uwezo, mbegu ndio hiyo bei kali, fertilizer ndio hiyo iko bei kali, madawa iko bei kali. Sasa ninaona area ambazo zinakuza viazi, mwisho watoto hawatasoma, tutakuwa tu kutegemea ile basari.
Na ile basari ni ambayo serikali haijawahi kuongeza kutoka 2%. Ningeomba kama inge
Tunalima mahindi, lakini bei inapopanda kwenda juu, mashamba ambayo inalimwa itakuwa kidogo. Kwa hivyo tunatarajia njaa hapo mbele, kwa sababu ni watu wachache ndio wameanza kulima shamba.
Ukulima ndio uti wa mgongo katika taifa hili, lakini sasa huenda mambo yakabadilika kabisa iwapo serikali na washikadau husika hawataingilia haraka masaibu ya wakulima.
Bei ya mbolea inaendelea kuwakeketa maini wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu, huku mbolea ikifika sasa takriban shilingi 7,000. Angalau sasa wakulima hawa kutoka eneo bunge la Kesses takriban 1,500 wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mbunge wao kuwapa mbolea, na wanasema sasa watarejea mashambani kufanya kile wanachokipenda, kupanda mahindi. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.